Na kusalimia katika jina la Yesu Kristo, ndugu na dada mtazamaji na msikilizaji wangu. Namshukuru Mungu ya kwamba ametupea nafasi nyingine siku hii ya leo ambapo twaweza kufikia kwa njia hii tunayokufikia nayo. Namshukuru Mungu ya kwamba umetenga muda huu kuweza kutusikiza na pia hata kuweza kulike page yetu na pia hata ukaweza kututumia comment. Haya yote yanatufurahisha sana. Pia ningeomba ya kwamba Mungu akuwezeshe kushare na wengine ili nao wakaweze kubarikiwa kama jinsi ambavyo unabarikiwa. Mungu akubariki hata tunapoenda pamoja siku hii ya leo, tunapoenda kutazama mambo na nyakati za majaribu, wakati wa majaribu. Nataka tuangalie tuone mambo 10 yanayojitokeza wakati na baada ya majaribu au wakati wa mateso. Tukiangalia haya tutakuwa na sehemu ya kwanza na ya pili, na kwa hivyo kwa siku hii ya leo tutaangalia mambo hayo matano ambayo yanajitokeza wakati huo wa majaribu. Tutasoma vifungu vitatu vya maandiko, nayo ni Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Tutasoma Yohana 16 na tutaweza kusoma pia na Ufunuo. Basi tusome katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Inasema hivi: jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Yohana 16 na mstari wa 33 yasema hivi: nimewaambia mambo haya ili mpate kuwa na amani mkiwa ndani yangu. Ulimwenguni mtapata dhiki, lakini jipeni moyo, kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Tukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7 hadi 13 nasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika haya, ndiyo asemao yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, na afungaye na wala hapana afunguaye. Na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala haukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, lakini wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akakitoa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya, ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho anayaambia makanisa. Bwana asifiwe sana. Twamshukuru Mungu kwa sababu ya yale ambayo tumeweza kuyasoma, na nataka kusema ya kwamba haya ambayo tunaongea kuhusu majaribu, majaribu ndiyo mateso, na pia tuyaita dhiki, ni shida. Yesu Kristo alisema ya kwamba zitakuwa na zitakuja. Yeye alikuwa ni mwana wa Mungu, alidumu pamoja nasi ulimwenguni huu, na alipitia mengi, alipitia majaribu, alipitia dhiki na mateso. Jambo la pili la kujua ni kwamba majaribu huwapata watu wote, wema na wabaya. Kuna wakati ambapo yanakuja majaribu yanawakuta watu aina yote, na kwa hivyo yale ambayo uko nayo si wewe tu, Yamewakuta hata na wengine. Jambo la tatu kuhusiana na majaribu ni kwamba majaribu yaweza kuwa majaribu ya kibinafsi, kama vile ambavyo ilikuta Abel, kama vile ilimkuta Kaini, akakutwa na majaribu ya kushikwa na wivu kumuua ndugu yake. Kama vile ambavyo ndugu za Yusufu waliona wivu na ikashika, akakuwa na majaribu yaliyompeleka mpaka kupelekwa Misri. Pia tunapata kwamba mama wa Samueli Hana alipatwa na majaribu ambayo alikuwa nayo na dhiki kwa sababu hakuwa na mtoto. Ayubu pia alikutwa na majaribu ambayo pia ni ya kibinafsi, kwa sababu sio watu wote walikuwa wanapitia kile ambacho walikuwa wanapitia. Pia kuna majaribu ambayo ni ya kikundi. Inaweza kuwa kundi aina fulani, jamii, watu wanaweza kutwa na majaribu ambayo wanapitia. Pia inaweza kuwa ni majaribu ambayo ni ya sehemu kubwa ya nchi, a region, a county, mahali kubwa. Kama jinsi ambavyo tunafahamu ya kwamba kutokana na vile ambavyo kuna sehemu zingine saa hii nchini Kenya wanapitia janga la kuwa na mafuriko, na tukaambiwa ya kwamba kufikia tarehe 5 watu 174 walikuwa wamekufa na watu walikuwa wameondolewa katika nyumba zao. Hii ni majanga ambayo unakuta sehemu fulani. Pia majaribu na dhiki na mateso yanaweza kukuta nchi nzima, iwe ni nchi inapitia hali kama jinsi ambavyo wana wa Israeli walikuwa wanapitia katika hali ngumu, yani ikute nchi nzima inapitia hayo. Ama majaribu ya dunia nzima kama jinsi ambavyo tumesoma hapo ya kwamba kanisa la Philadelphia linaambiwa ya kwamba kuna wakati unakuja saa ya majaribu ambayo itaenda kukuta watu duniani kote. Ama kama jinsi ambavyo tunafahamishwa, nilisoma nikakuta ya kwamba kulikuwa na World War 1 and 2, pita vita vya kidunia vya tatu ambavyo vilikuwa vinaendelea, vyaendelea. Pia tunaambiwa ya kwamba in 1918 to 1920 kulikuwa na homa ambayo ilikuwa inaitwa influenza ambayo iliua watu milioni 20 hadi 50. Na hayo wanayosoma kutoka kwa internet. Kwa hivyo hiyo ilikuta dunia nzima. Ni kama haya majaribu nayo yametukuta ya corona ambayo yako dunia nzima. Kuna mambo huja ya kukuta dunia nzima. Pia majaribu yanaweza kuwa yanaguza mambo haya, yanaweza guza mwili, yanaweza guza mawazo, majaribu yanaweza guza moyo au roho. Kwa hivyo majaribu huja kwa njia hiyo. Na katika hayo yote kuna mambo fulani ambayo yanafanana, mambo ambayo ni common katika dhiki hizo zote na katika mateso hayo yote, kuna mambo ambayo yanafanana na twatakiwa kuyafahamu ili wakati wetu wa majaribu ukifika tujue jinsi ya kuishi na kutenda na tukae kadri na mapenzi ya Mungu wetu aliyetuita. Na kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tunaliona katika majaribu yote ni kwamba majaribu si jambo geni. Paul akiongea na kanisa hili la Wakorintho alisema ya kwamba jaribu halikuwapata isipokuwa kawaida ya wanadamu. Na kwa hivyo mambo ambayo unaweza kuwa unayapitia sasa, majaribu unayokuwa unayapitia sasa ni vile ya kwamba yamekuja kwako kwa wakati huu, lakini katika maisha yamemkuta mwingine. Mambo haya yaliwakuta wengine, kama jinsi ambavyo haya tunayoyapitia haya ya dunia nzima, 1918 to 1920 dunia nzima ilipitia hali ngumu na watu wengi sana wakakufa. Na kwa hivyo ni vyema kuelewa ya kwamba ni jinsi ambavyo hatuwezi kuwafahamu wote wanaopitia katika mambo ambayo unapitia, mambo ya familia, familia yako yale ambayo unapitia sasa, jamii yako, kuna jamii nyingine ambayo imeshawahi pitia mambo hayo. Biashara yako jinsi ambavyo inaenda, kuna biashara nyingine ambayo iliwahi pitia hali kama hiyo. Kanisa hata hapa Kenya na kanisa duniani, mambo ambayo tunapitia yameshawahi kuwa wakati mwingine. Nchi na dunia tunapitia mambo ambayo wengine waliwahi kuyapitia, na ni muhimu kuangalia na kujiuliza kulienda vipi. Yale ambayo yalikuwa ni mema walioyafanya tuyaige, na mambo ambayo ni makosa basi tusome nayo ili sisi nasi tusitende mambo hayo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, unapopitia majaribu, angalia sana ujue ya kwamba usione kana kwamba yamekukuta yakiwa wewe ni wa kipekee. Hapana, kuna wengine wameshaipitia hali hiyo, na ni vyema sana ukijua hiyo ukazidi kumwomba Mungu ili akusaidie. Jambo la pili la majaribu na mateso na dhiki Ni ya kwamba uaminifu wa Mungu hubaki imara. Tunasoma ya kwamba na tunaona ya kwamba jinsi ambavyo Paul aliwaambia ya kwamba Mungu ni mwaminifu na Mungu atabaki kuwa mwaminifu. Na wewe ndugu yangu na dada, tusiwahi shuku uaminifu wa Mungu wakati tunapopitia katika yale mateso. Yeye ni mtakatifu. Ndio tunaambiwa katika kitabu cha Ufunuo tulisoma ya kwamba yule ambaye ni mtakatifu na ni ya kweli. Haya ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, katika Ufunuo 3 mstari wa 7. Na yeye atabaki mwaminifu. Mungu hatabadilishwa, na hatabadilishwa na hali, hatabadilishwa ni kwa sababu ya yale ambayo yametukuta. He will remain to be God. He will remain to be faithful and true God. Na kwa hivyo tunapoendelea katika haya, hataacha pia kwa sababu ya huo uaminifu. Ni vema ujue hataacha ujaribiwe kupita unayoweza kustahimili. Kama mtu wa Mungu, kama yeye, kwa sababu anakujua, ni kuonyesha ya kwamba yeye hupima yale ambayo yanatukuta. Tunakuta ya kwamba wakati Yobu alikuwa anajaribiwa, Job akijaribiwa, shetani alikuwa ameenda kwa Mungu na akasema na akaambiwa yale atatenda na mahali ambapo hatapita. Akaambiwa asiguze mwili wake, tena akaambiwa asiguze moyo wake. Kwa hivyo Mungu anakujua na anakuelewa, hataacha ujaribiwe. Kwa hivyo hilo jaribu ambalo unapitia leo limepimwa na unaweza kulishinda. Kwa hivyo kile kingine ni kwamba amani ya Kristo, amani ya Yesu itazidi kuwa pamoja nawe. Amani yake iwe pamoja nawe. Atasimama na mambo yote, katika mambo yote wamwaminio, kama wale Hana, Job, Danieli, akina Meshach, Shadrach na Abednego na timu yake yote hiyo, Waisraeli, Juda na mitume wote wa Kristo, wao walisimama na Mungu alionyesha uaminifu wake, akawalinda kutokana na dhiki na hali waliokuwa wanapitia, wakawa washindi. Ahadi za Mungu pia ni nyingi sana. Anatuambia kwamba sitakuacha wala sitakupungukia. Ukipita kwa maji mengi hutagharikishwa. Pia anaahidi ya kwamba ukipita kwa moto hautachomwa. Niite nitakuitika, na wanaopigana nawe nitapigana nao. Kwa hivyo mambo haya ambayo Mungu ameahidi, kumbuka uaminifu wake, uaminifu katika ahadi zake utadhihirika katika maisha yako. Bora umtumainie, bora umngojee ya kwamba yeye ni mwaminifu, hata achilia izidi hata ukakosa kustahimili. Jambo la tatu la majaribu ni kwamba it is common ya kwamba tunakuta ya kwamba Mungu amesema katika neno lake, Mungu hufanya mlango wa kutokea. Paul anasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Bwana asifiwe sana. Mungu kwa njia yake na katika siri yake atafanya mlango. Na katika Ufunuo Yohana akaandika katika mstari wa 7 wa Yohana Ufunuo 3 akasema, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afungaye. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo huyu mtakatifu wa Israeli, yeye ana funguo, na akifungua mlango wako wa kutokea, yeye ni mwaminifu, utaweza kutokea. Na yule mwenye kuleta majaribu, hata shetani mwenyewe hajuagi wakati ambapo Mungu anafungua ule mlango. Na ninaamini ndugu yangu, dada yangu, ya kwamba Mungu atafungua mlango. Yeye ako na funguo, ako na funguo. Nchi ya Kenya, Mungu ako na funguo, atatusaidia. Wanaopitia katika gharika na floods, Mungu atafanya mlango. Wanaopitia katika magonjwa na maradhi, Mungu atafungua mlango. Na akifungua ule mlango, hakuna mtu atakayefungua funga tena. Pia ni vizuri kujua ya kwamba wakati huu tunapopitia majanga haya, kuna watu Mungu atafungulia mlango wa ajabu sana, mambo yakatendeke kwa maisha yao. Na akifungua ule mlango, utakuwa kupitia kwa huo mlango, Mungu atazidi kuwabariki, atazidi kuwainua na hautafungika tena. Ni ajabu ya kwamba kuna watu walikuwa wanafanya biashara maybe kwa gari zao, Lakini kwa sababu kulifungika, sasa wameanza kuweka soko kupitia kwa yale magari wameweka, wanauza vyakula, na kuna watu watafika kiwango ya kwamba wataona faida kubwa kuliko vile waliona. Na hata janga hili la korona likiisha, wataendelea. Kuna watu wamefungua biashara nyingine, kuna watu wameanzisha kazi nyingine. Na katika haya yote yaweza kuwa Mungu amefungua ule mlango, na uwe ni mlango wako ambao ameufungua na hautafungika. Na pia wakati huu wa shida hizi na wakati wa majaribu, Mungu huja na kufunga milango ya mambo mengine, na akifunga hakuna mtu atafungua. Mambo haya yatafika mwisho, ni kwa sababu yeye akifunga hakuna wa kufungua, na akifungua hakuna wa kufunga. Atukuzwe sana Bwana Yesu aliye na funguo, jina lake litukuzwe. Yeye, kumbuka ya kwamba maandiko yanasema yeye hutengeneza njia kule hakuna njia, kule kuna kani kana kwamba hakuna njia, anafanya njia. Jangwani anafanya kunatokea maji, kwa sababu yeye ni Jehova. Yeye ako na funguo, atafanya mlango, atafanya njia, ataleta mwangaza katika hiyo giza ambayo unapitia. Ni kwa sababu hata wakati unapopitia katika hiyo giza hatutaogopa, kwa sababu yeye ako pamoja nasi. Na kwa hivyo ndugu, unapoendelea kuomba katika majaribu hayo, katika dhiki hiyo, omba na ufungue macho. Mungu amefanya njia, Mungu anafungua mlango, na si vizuri afungue mlango alafu upoteze that opportunity ambayo yeye ameitengeneza. Paul na Sila walipokuwa wamefungwa gerezani, malaika aliwatembelea usiku na akawa pamoja nao walipokuwa wanasifu na kumtukuza Mungu. Wakafunguliwa ile minyororo na mlango ukafunguka na wakatoka. Ndugu yangu, dada yangu, nasema ya kwamba Jehova tunayemwamini ni Mungu afanyaye njia, ni Mungu afunguaye mlango, hata kama kutakuwa namna gani. Wakati moja, hata katika hali tunayopitia, hali unayopitia na jamii yako, hali unayopitia na kazi yako, Mungu anaenda kufungua njia, kwa sababu yeye ako na funguo na hakuna mlango yeye hawezi kufungua. Jina lake litukuzwe, jina lake liinuliwe. Na kwa hivyo jitie moyo, gojea, angalia, tazamia, mlango unafunguka. Jambo la nne ambalo linaonekana kwa wazi wakati wa majaribu ni kwamba mtu matendo anayoyatenda yanajalisha. Maana neno linasema katika mstari wa 8 wa Ufunuo, nayajua matendo yako, tazama, nimeweka mbele yako mlango ulio wazi ambao hakuna awezaye kuufunga. Ninayajua ya kwamba ingawa nguvu yako ni kidogo, lakini umelishika neno langu na hujalikana jina langu. Kwa hivyo matendo ya mtu wakati wa majaribu yanajalisha sana. Jinsi ambavyo unapigana, jinsi unavyoongea, jinsi unavyotenda unapopitia katika majaribu inajalisha sana. Paulo alisema ya kwamba katika Wakorintho wa kwanza 9:26 ya kwamba mimi sirushi ngumi kama yule ambaye anapiga hewa. Na akasema pia ya kwamba hata wakati ambapo mwenye kukimbia anakimbia, lazima akimbie kulingana na sheria, otherwise yeye atakuwa disqualified. Kwa hivyo katika mateso hayo na katika hali hii, unapopigana na unapoendelea, matendo yako yanajalisha sana. Wakati huu ambapo tunapitia katika hali hii, je, matendo yako mema utaendelea nayo ama utaanza matendo maovu? Ni ya muhimu sana uwe mwangalifu, ndugu yangu, dada yangu, ili ya kwamba matendo yako mema yaonekane, yadhihirike. Hata ukipigana katika vita hivi, ni vizuri matendo yako mema yaonekane na usianze kutenda yasiyofaa. Ukiwa unakimbia, usikanyage laini, kimbia kulingana na sheria. Matendo na vile unafanya lazima iambatane, naye Mungu atakubariki. Kanisa la Philadelphia linaambiwa ya kwamba matendo yako ninayajua. Na kwa hivyo Kristo ambaye anatutazama wakati huu na wakati unapopitia hayo na wakati majaribu yako, yeye anayajua. Jambo la tano ni kwamba wakati ambapo tuko katika majaribu na wakati tunapopitia katika mateso, wakati mwingine nguvu zinatuishia. Yes, nguvu zinatuishia. Neno linasema ya kwamba una nguvu kidogo. Maybe wakati walipoanza kanisa la Philadelphia, nguvu zilikuwa nyingi, walikuwa wanafanya mambo kwa nguvu, lakini mateso yakawa mengi, kwa sababu waliambiwa kuna saa ya mateso Ambao watapitia, lakini kuna nguvu kidogo ambayo iko. Ndugu yangu, dada yangu, na wewe pia, wakati wa mateso na majaribu, kuna wakati ambapo nguvu zinaweza enda chini. Ni muhimu kuendelea. Don't give up. Don't give up. Endelea na hiyo nguvu kidogo. Mungu anaangalia na anaiheshimu hiyo nguvu kidogo. Wewe kuendelea mbele, don't be discouraged. Hata wakati unaendelea, wakati mwingine unaweza kuwa unapoteza na unaachilia wakati uko karibu kutokea. We are almost there. There is light ahead there. Kuna mwangaza na tutatokea. Yesu Kristo alifika mahali katika mateso yake na katika ugumu ambao alikuwa anapitia na dhiki aliyokuwa anapitia, akaomba katika shamba la Getsemane, na katika yale maombi malaika alikuja akamuongeza nguvu. Na sisi katika dhiki hii na katika majaribu unayopitia, ni muhimu sana kuendelea kuomba, kwa sababu naye Mungu atakuongeza nguvu, kwa sababu neno linasema ya kwamba yeye huwaongeza nguvu wale ambao wanaishiwa na nguvu. Yeye ni mwaminifu. Hata wakati tunapoendelea tunaishiwa na nguvu, anakuja na tuongeza nguvu, tunapata nguvu, tunaweza kupaa kama tai na tunaenda na hatutashindwa, kwa sababu yeye Mungu ni mwema, kwa sababu yeye Mungu ni mwaminifu. Nataka tuombe, lakini nataka nikukumbushe ya kwamba Mungu aliye mwaminifu, Mungu aliye mkuu, yeye hata wakati sisi tunapitia katika ugumu na tunapopitia katika majaribu, yeye ni mwaminifu kwetu, na yeye hatatuachilia na hataacha ya kwamba tujaribiwe na mambo ambayo yamezidi. Uaminifu wake Mungu utazidi kupatikana. Tumeona pia ya kwamba Mungu atafanya njia, na kwa hivyo usikufe moyo, Mungu atafanya njia. Pia tumeona ya kwamba matendo yako wakati huu wacha yazidi kusimama vizuri. Endelea kumtukuza Mungu, endelea kumsifu Mungu, endelea kujitolea kwa nguvu hiyo kidogo, endelea kujitoa, simama na kazi ya Mungu na Mungu atazidi kukubariki. Matendo yako yanahitajika. Pia tumeona ya kwamba hiyo nguvu kidogo ambayo uko nayo, endelea nayo, usikufe moyo. Mungu atakuongeza nguvu kupitia kwa Roho wake Mtakatifu, atakuongeza nguvu na utaweza kufaulu, naye Mungu atakubariki. Maybe wakati nimekuwa nikiendelea, kuna mambo ambayo yamepitia katika mawazo yako, hali ambayo uko, Mungu anakuona, Mungu anakujali. Jinsi ambavyo hiyo kazi iko, Mungu anaiangalia. Jinsi ambavyo hiyo jamii iko, Mungu anaangalia. Jinsi ambavyo mipango ulikuwa nayo, jinsi ambavyo iko, Mungu anaangalia. Wewe simama imara katika njia zake zote, na utakuta ya kwamba Mungu atazidi kukuonekania. Na ninataka sasa tuombe huku ukilitaja jambo hilo ambalo uko nalo na dhiki ambayo unayoipitia, ukimwamini huyo Mungu ambaye huja na kutuinua. Na tuombe. Mungu, kweli wewe twakiri ya kuwa mambo ambayo tunayapitia, dhiki ambayo tunapitia na majaribu haya ambayo tunayapitia ni mapya kwetu, lakini si mapya kwako, e Bwana. Jinsi ambavyo uliwasaidia waliokuwa mbele zetu, utatusaidia na utatuinua. Pia Bwana, twakushukuru ni kwa sababu ukweli wako na uaminifu wako ni wa milele na utadumu, mfalme wa amani. Hata nyakati hizi utazidi, Bwana Mungu wa baraka, kuwa mwaminifu kwetu. Bwana, tunazidi kukutukuza na kukuinua tukijua ya kwamba wewe utafanya njia hata yetu ya kutokea katika hali hii. Utafanya hata kufungua mlango ili mtazamaji wangu, msikilizaji wangu akatokee akiwa na ushindi mkubwa, kwa sababu wewe uko pamoja naye. Mungu mwenye amani, mpe amani, endelea kumponya. Bwana, ponya wale ambao Bwana ni wagonjwa, inua wale walio chini katika jina la Yesu. Tenda muujiza wako katika maisha yao, ni kwa sababu wewe ni mwema. Tunafunga milango yote ya uovu katika jina la Yesu Kristo. Bwana ni asante kwa sababu walio chini sana, walio chini hata hawana nguvu, ukawape nguvu zingine, hata kwa Roho wako Mtakatifu wakaweze kuendelea, wakaweze kuinuka. Hivyo tunanena ushindi, tunanena kuinuliwa, tunanena kuangaa katika jina la Yesu Kristo, mwamba na Mwokozi wetu. Amen.